Osia, unajisikiaje kupata zawadi hii kama mwanafunzi wa mwaka wa tatu umeme?
Najisikia amani na furaha kwa sababu ni vitu ambavyo hatukutarajia, tulidhani sio kweli, ila ni kweli na tumevipata leo hatimaye.
Ya, wewe ulikuwa umeandika mradi gani?
Nilikuwa nimeandika mradi wa kufanya ufundi binafsi mtaani ambapo vifaa hivi vingeweza kunisaidia katika kufanya maintenance na wiring system installation zote za ufundi wangu wa mtaani tu kawaida.
Ah, sawa. Hongera sana.
Ndio. Asante sana, nashukuru taasisi ya Don Bosco kwa kutuwezesha kupata hivi barabara. Bila kwa nguvu zetu wenyewe tusingeweza kufanikiwa kupata. Kwa hiyo tunashukuru kwa taasisi na uongozi jumla wametuwezesha kupata vifaa hivi. Asanteni sana, tunawakaribisha Don Bosco.
Janeti, unajisikiaje kupokea vifaa hivi kama mwanafunzi wa mwaka wa tatu umeme Don Bosco?
Nimejisikia vizuri na furaha.
Wewe ulikuwa umeandika mradi gani?
Mradi wa saluni ya kike.
Na umepokea vifaa vyote?
Ndiyo.
Kwa hiyo unaahidi nini baada ya kupokea vifaa hivi?
Naahidi kwamba nitaenda kuvifanyia kazi, vitanisaidia katika kujiendeleza kimaisha na kiuchumi.
Hongera sana.
Asante.
Votiana, umejisikiaje kupokea vifaa hivi kama mwanafunzi wa umeme Don Bosco?
Nimejisikia vizuri kwa sababu vitanisaidia na nitawasaidia wengine ambao walikuwa wanatembea umbali mrefu kwenda kunyoa.
Ah, okay. Umepanga kufungua saluni ya kiume na wewe ni mtoto wa kike. Umefikiria kufungua maeneo gani?
Nafungua Mafinga.
Mafinga. Unawashauri nini vijana ambao wako mtaani na bado hawajachukua elimu ya ufundi mpaka sasa?
Wajitahidi wachukue elimu ya ufundi kwa sababu kupitia ujuzi ambao wataupata itawasaidia waweze kufanya mambo mengi mtaani.
Hongera sana.
Asante.
Hapa tunaye Theodosia pamoja na Asifiwe. Asifiwe, umejisikiaje kupokea vifaa kama mwanafunzi wa umeme mwaka wa tatu?
Nimejisikia vizuri sana na sikutegemea kama nitaweza nikapata hivi vitu.
Wewe uliandika mradi gani?
Mradi wa juisi,
Mradi wa
uuzaji wa juisi.
kuuza juice. Na umepokea vifaa vyote kama ulivyoandika.
Ndiyo.
Na unaahidi nini mara baada ya kupokea vifaa hivi?
Naahidi nitatendea kazi vifaa na pia nitasaidia na wengine ambao tupo karibu nao na wanafunzi wenzangu pia.
Yupo pia Theodosia, umejisikiaje?
Mimi najisikia furaha kupokea vifaa hivi kwa sababu vitanisaidia na kuniondolea utegemezi kwa wazazi, kwa sababu kutoka sasa naenda kuanza kujitegemea kwa kutumia hivi vifaa.
Hongera sana.
Asante.
Hongereni sana.
Asante.
Asante.
Tulianza na elimu ya biashara ambayo kwa jina la BDS, walijifunza namna ya kufanya biashara, namna ya kuandaa mpango wa biashara, yani business plan, na baadaye wakashindanishwa wanafunzi wote wanaosoma elimu hiyo, na baadaye tukafanikiwa kupata washindi 19 ambao hivi leo wote wamepewa vifaa mbalimbali vitakavyowezesha kufanya biashara hizo ili kujikwamua na uchumi, lakini pia kuendeleza au kuunga mkono kampeni ya kulinda mazingira yetu katika nyanja hizi za kiteknolojia. Nashukuru sana.
Asante. Na hii ina tafsiri gani kwa wanafunzi wa umeme ukiachilia wale ambao wameshindwa kupata vifaa hivi, wale waliopata tayari, inawaambia nini kutoka Don Bosco?
Moja, zoezi hili ni la haki na halina ubaguzi wowote, lakini zoezi ambalo linawatia moyo, linawaonyesha ya kwamba inawezekana, na kupitia mafunzo walioyafanya inawezekana wasipate vifaa hivi kupitia mradi huu wa Charles Stewart Mott Foundation, lakini wakapata kupitia wawekezaji wengine au wahisani wengine ambao wataandika miradi yao na kufikisha kwao.
Asante sana na hongereni.